Adamu usile, kwa maana utakapokula matunda hayo ya mti huo, hakika utakufa wewe.
Ewe Adamu, nilikuweka bustanini.
Edeni, uilime na kuitunza bustani yangu, matunda ya kila mti waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Adamu usile, kwa maana utakapokula matunda hayo ya mti huo, hakika utakufa wewe.
Bwana Mungu kaona si vyema Adamu aishi peke yake,
Akamfanyizia msaidizi wa kufanana naye,
ambaye ndiye Hawa.
Hawa akadanganywa na yule nyoka, wakamuasi Mungu.
Mungu akaita,
Adamu uko wapi?
Mungu akaita,
Adamu uko wapi? Adamu kajificha na uso wa Mungu, kwani Adamu alikuwa tupu.
kasema,
Kasema, mwanamke uliyenipa, kanipa nile tunda la katikati.
Adamu, Adamu, Adamu,
Adamu kajificha na uso wa Mungu, kwani Adamu alikuwa tupu.
kasema,
Kasema, mwanamke uliyenipa, kanipa nile tunda la katikati.
mwanadamu aliwekwa ulimwenguni, mwanadamu aliwekwa ulimwenguni.
Apate kuvitawala na kuvitunza vyote vilivyomo ndani, lakini mwanadamu afanya kinyume, afanya uovu na hata kwa wanyama, mimea aharibu, auawe wenzie. Tazama, roho mbaya sana ya shetani imeingia, inawadanganya wengi.
Mwanadamu aliwekwa ulimwenguni.
Apate kuvitawala na kuvitunza vyote vilivyomo ndani, lakini mwanadamu afanya kinyume, afanya uovu na hata kwa wanyama, mimea aharibu, auawe wenzie. Tazama, roho mbaya sana ya shetani imeingia, inawadanganya wengi.
Bwana Mungu kaona si vyema Adamu aishi peke yake,
Akamfanyizia msaidizi wa kufanana naye,
ambaye ndiye Hawa.
Hawa akadanganywa na yule nyoka, wakamuasi Mungu.
Mungu akaita,
Adamu uko wapi?
Mungu akaita,
Adamu uko wapi? Adamu kajificha na uso wa Mungu, kwani Adamu alikuwa tupu.
kasema,
Kasema, mwanamke uliyenipa, kanipa nile tunda la katikati.
Adamu, Adamu, Adamu.
Kajificha na uso wa Mungu, kwani Adamu alikuwa tupu.
Kasema,
Kasema, mwanamke uliyenipa kanipa nile tunda la katikati.